Karibu katika sehemu ya pili ya namba za Kirumi, na katika sehemu hii tutajifunza namna ya kupunguza au kutoa namba kwenye namba za Kirumi ili kuweza kupata namba ndogo zaidi. Kwa mfano nataka kupata 4, unaipataje wakati tumeambiwa kuongeza namba mbele mwisho mara tatu? Ukipanga moja moja tatu inakuwa ndio mwisho. Ukiweka moja moja zikiwa 4 inakuwa sio sahihi. Lakini baada ya tatu namba inayofuata pale tuliojifunza ni 5. 4 utaipataje? Lakini pia ukitaka kupata 40, tumesema 10 10 zikiwa tatu ni 30. Ila tuwezi kuweka 10 10 zikawa 4. Lakini kabla ya 30 baada ya 30 namba inayofuata tuliojifunza ni 50. 40 utaipataje? Kwa hiyo kuna utaratibu maalum. Na katika hiyo unatakiwa ufahamu kwenye namba za Kirumi namba zote zinaruhusiwa kuongezwa mbele, isipokuwa ni namna ya kuongeza. 1, 10, 100 pamoja na 1000 zinaruhusiwa kuongezwa mwisho mara tatu. 5, 50 na 500 zinaruhusiwa kuongezwa mwisho mara moja. Kwa hiyo huwezi kuongeza zaidi ya mara moja namba 5, 50 na 1000. Yaani kwenye namba moja hakuwezi kuwa na namba 5 mbili. Kwenye namba moja ya Kirumi hakuwezi kuwa na namba 50 mbili, haiwezekani. Ni lazima ionekane sehemu moja. Lakini pia namba ambazo tunaruhusiwa kupunguza ni namba 1, 10, 100 na 1000. Lakini kwa ngazi yetu 1000 tutaitumia. Tutaitumia 1, 10 na 100. Hizo ndio namba ambazo tunatakiwa kupunguza. Kwa mfano, ukiweka moja moja tatu unakuwa unapata 3. Lakini ukiweka V inakuwa unapata 5. Ili upate 4 unatakiwa uchukue 5 kutoa 1. Na tunaposema kutoa ni kuandika namba nyuma ya ile namba kubwa. Kwa hiyo ukiandika I V maana yake pale ni umefanya 5 kutoa 1 umepata 4. Ukiweka V ukaweka 1 ni 6, ukiweka 1 tena mbele ni 7, ukiweka 1 tena mbele ni 9. Lakini mwisho wa kuongeza zile namba ni 3, huwezi kuongeza tena 1 ukapata no, ni 8, huwezi kuongeza tena 1 ukapata 9. Ili upate 9 unatakiwa uchukue 10 utoe 1. Na kutoa 1 ni kuandika namba nyuma, ya ile namba kubwa. Kwa hiyo ukichukua 10 ukaandika nyuma yake upande wake wa kushoto 1, maana yake umesema ni 10 kutoa 1 ambaye ni 9. Tuangalie kwanza. Namba 5 ambaye ni V, L ambaye ni 50 na D haziruhusiwi kupunguzwa, ila zinatakiwa kuandikwa mara moja tu katika namba ya Kirumi. Kwa hiyo haiwezi kujirudia, yani huwezi kuandika namba ya Kirumi moja au ukaandika namba fulani ya Kirumi ukakuta 5 ziko mbili mule ndani. Yaani ziwe sehemu tofauti tofauti au iwe sehemu zinazofuatana, ila ukazikuta 5 mbili, haiwezekani. Hauwezi kuandika namba ya Kirumi ukazikuta kuna 50 ziko mbili, ziwe zimekaa sehemu tofauti tofauti au sehemu moja, haiwezekani. Kwa hiyo hilo ndio swala ambalo unatakiwa. Lakini pia ni namba ambazo hatupunguzi. Hauwezi kusema nataka kuandika 50 ukachukua 100 kutoa tena 50. Hauwezi kusema nataka kuandika 5 ukachukua 10 kutoa tena 5, haiwezekani. 5, 50 na 500 zinaruhusiwa kuongezwa tu tena mwisho mara moja na haziruhusiwi kupunguzwa. Kwa hiyo namba ambazo tutashughulika nazo sana ni 1, 10, 100 na 1000. Hizo ndio namba ambazo tutashughulika nazo sana. Asante sana. Tuendelee. Namba zinazopunguzwa kama nilivyosema ni 1, 10 na 1000. Kwa ngazi yetu ya shule ya msingi tutatumia 1, 10 na 100. Ile 1000 hatutoitumia. Namba hizo zinaweza kupunguzwa mara moja tu kwa kuandikwa namba hiyo nyuma ya namba kubwa zaidi. Kwa mfano 5 ni V, 1 ni I. Ukitaka kuandika 6 maana yake utaongeza ni VI, maana yake ni 5 kujumlisha 1 utapata 6. Lakini ukitaka kuandika 4 utaandika I, utaanza IV, maana yake ni 5 kutoa 1. Kwa hiyo namba ile ukiandika mbele ya namba kubwa umeongeza, ukiandika nyuma ya namba kubwa umetoa. Hilo ndio jambo ambalo unatakiwa ulifahamu. Na wapi utaenda kutoa, wapi utaenda kuongeza, tutaangalia hapo mbele. Tuendelee kujifunza. Namba inayotolewa nyuma inatolewa kwenye eneo maalum. Kwa mfano, 1 unaruhusiwa kuitoa kwenye 5 na 10 peke yake. Hauwezi kuchukua 1 ukaenda kuitoa kwa 50.
Hauwezi kuchukua moja ukaenda kuitoa kwa 100. Yaani huwezi kuchukua 50 ukaandika nyuma yake moja ukasema ni 49, haiwezekani. Hauwezi kuchukua 100 ukaandika nyuma yake moja ukasema ni 99, haiwezekani. Moja itatolewa kwa 5 na 10 kama ifuatavyo. X ambaye ni 10 itatolewa kwa 50 na 100. Huwezi kuchukua x ukaenda kuitoa kwenye 500 au kwenye 1000. Yaani 10 ukaenda kuitoa kwenye 500 au 1000. Huwezi kuchukua 10 ukaenda kuitoa kwenye namba nyingine kule. X itatolewa kwa 50 na 100 peke yake. Kwa hiyo x ukihitaji kutoa, maana yake ukitaka kuandika 40 itakuwa x L ambaye ni 50 kutoa 10. Ukitaka kuandika 100 itakuwa x C, maana yake ni 100 kutoa 10, ndio utapata kupata 90, mfano lengo upate 90. Lakini pia tuna C. C inatolewa kwenye D ambayo ni 500 na M ambayo ni 1000. Hauwezi kutoa nje ya hapo. Tuangalie jambo la msingi lingine. Kutoa namba unatoa mwisho mara moja. Yaani huwezi kutaka kuipata 30 ukachukua 50 ukatoa 20 nyuma kwamba x x L ukasema hapo nimepata 30. Hiyo haiwezekani. Ili upate 30 natakiwa ongeze 10 10 ziwe 3. Ili upate 40 utachukua 50 kutoa 10. Kwa hiyo kutoa namba nyuma inatolewa mwisho mara moja. Asante sana. Tuangalie mfano ufuatao. Tuna 4. Hiyo ni IV, maana yake ni 5 kutoa 1 ndio tunapata 4. Lakini tuna IX ambapo ni I yetu tunaitoa kwenye V na kwenye X. Hiyo ni 10 kutoa 1. Kwa hiyo ukiona namba imeandikwa nyuma ya namba kubwa moja, ukiona 1, 10 na 100 imeandikwa nyuma ya namba kubwa kuliko hiyo. Kwa mfano 10 ni kubwa, lakini ikiwa imeandikwa nyuma yake kuna mbele yake kuna imeanza 10 imefuata 50, maana yake sio 10 kujumlisha 50, pale ni 10 50 kutoa 10. C ni 100. Ukiona imeanza C imefuata D, D ni 500, maana yake ni 500 kutoa 100. Kwa ukiona namba ndogo imeandikwa nyuma ya namba kubwa, ambayo namba ndogo hiyo ni 1, X ambaye ni 10 na C, hiyo ni dalili ya kutoa. Lakini pia tuna CX. X tunatoa nyuma ya 50 kupata 40 na tunatoa nyuma ya 100 kupata 90. Kwa hiyo ili uandike 40 kwenye namba ya Kirumi unatakiwa uchukue 50 kutoa 10, na 10 maana yake ni ukitoa 10 unapata 40 na 10 ndo x. Ili upate 90 uchukue 100 ambayo ni C kutoa x. Kwa hiyo unaweza ukashika huo utaratibu ukakusaidia kwenye hesabu za kutoa. Hakuna kitu kitakachofanyika nje ya hizi. Yaani ukiona namba tunatoa, hakuna namba tutakazotoa zaidi ya hizi ninazoziandika hapo, ndio namba zenyewe zinazotolewa. Kwa hiyo ukitaka pia kupata 400 unatakiwa uchukue C D. D ni 500, C ni 100. Kwa hiyo unachukua 500 kutoa 100 ndio unapata 400. Ukitaka kupata 900 unatakiwa uchukue CM. M ni 1000. Ukitoa 100 unapata 900. Kwa hiyo namba zinazotolewa ni hizo peke yake kwa level yako. Ili utoe namba unatakiwa uwe unaitafuta 4, uwe unaitafuta 9, uwe unaitafuta 40, uwe unaitafuta 50, no, uwe unaitafuta 90, uwe unaitafuta 400, uwe unaitafuta 900. Kwa hiyo ni tarakimu zote zinazoanza na 4 na 9 kwenye namba za Kirumi ni lazima zitolewe. 4 9 ni kwenye mamoja, 40 90 ni kwenye makumi, 400 900 ni kwenye mamia. Hakuna tarakimu itakayoanza 4 na 9 utakayoipata bila kutoa. Tarakimu utakazozitumia mara kwa mara ni 4 na 9. Lakini pia hizo zingine unatakiwa uzifahamu kwamba kwa hiyo unatakiwa ujue napataje 4, napataje 9, napataje 40, napataje 90, napataje 400, napataje 900. Kwa hiyo katika kufanya hilo lazima ujue namna ya kutoa namba za Kirumi. Tuangalie mfano wa kwanza, kuandika namba, ambapo utajifunza namna ya kupunguza pia namba kwenye namba zetu. Tuangalie mfano wa kwanza. Swali hapa tumeambiwa kwamba andika namba zifuatazo kwa Kirumi.
Na namba ya kwanza ni 34. Tulijifunza namna 30 inayopatikana. Tuangalie hapo shadow yetu. Hizi ni numerali, huku ni namba za Kirumi. Tumepewa 34. 30 tulisema tunaruhusiwa kuongeza namba mwisho mara tatu. Kwa hiyo ni 10 10 10, tunapata 30. 4 tumesema kwamba tunatakiwa tuchukue namba kubwa kuliko 4 ambayo kwa hapo ni 5, tutoe 1. Kwa hiyo itakuwa IV, kwa sababu kutoa ni kuweka namba nyuma ya ile namba kubwa. Kwa hiyo ni XXX IV, XXX IV. Hizo XX tatu ni 30, I ni 1, V ni 5. Kwa sababu I imeandikwa nyuma, moja imeandikwa nyuma ya 5, maana yake ni 5 kutoa 1 ndio tunapata 4. Kwa hiyo ni 34. Namba inayofuata ni 249. 200 tunasema ni 200, 100 100 zitakuwa 2 CC. Lakini 40 tukiweka XX mwisho ni 3, 30. Tukiweka X ya 4 utaratibu inatukatalia. Namba inayofuata ni 50. Kwa hiyo ili tupate 40 tuchukue 50 tutoe 10. Kwa hiyo XL, kwa hiyo itakuwa CC XL. Kwa hiyo XL maana yake ni 50 kutoa 10 ndio tunapata 40. Hapo kuna 9. 9 tumesema ni IX, tunachukua 10 kutoa 1 ndio tunapata 9. Kwa hiyo ni CC XL IX. Kwa nini 9 imekuwa ni IX? Kwa sababu tukichukua 5 tukaongeza 1 tutapata 6. Tukiongeza tena 1 tutapata 7. Tukiongeza tena 1 tutapata 8. Tayari tumeongeza 1 mara tatu. Haturuhusiwi kuongeza 1 zaidi ya mara tatu. Tukiongeza 1 tutapata 9, lakini tutakuwa tumevunja kanuni. Tumeongeza moja moja kwenye 5 mara 4. Kwa hiyo ni lazima tuchukue 10 tutoe 1 ili tuipate 9. 229 ndio namba inayofuata. 229, 200 ni CC, 20 ni XX, maana yake 10 10 ziwe 2, 9 ni 10 kutoa 1 ambayo ni IX. Tunasema kutoa ni kuweka namba nyuma ya namba kubwa. Kwa hiyo ni CC XX IX. Ile IX ya mwisho maana yake ni 10 ambayo iko mwishoni kule, kutoa 1 ambayo iko nyuma ya ile 10 ndio tunapata 9. Kwa hiyo ni 229. Namba inayofuata ni 144. 100 ni C. 40 tulisema ni 50 kutoa 10. Kwa nini inakuwa ni 50 kutoa 10? Kwa sababu ili tupate 40 natakiwa tupange 10 10 ziwe 4, kitu ambacho hakiwezekani kwa utaratibu, mwisho kupanga mwisho tatu kufuatana. Kwa hiyo ili tuipate 40 maana yake tukachukua namba kubwa kuliko 40 ambayo ni 50, tukatoe 10 ndio tutapata 40. Kwa hiyo ni C X L 4 ni 5 kutoa 1. Hatuwezi kupanga moja moja zikawa 4 kwa sababu mwisho kupanga moja moja ni mwisho 3. Kwa hiyo ni 5 kutoa 4. Kwa hiyo ni C X L ni 50 ni 40, I V ni 4. Kwa hiyo ni 144. 476. 476 maana yake tuna 400 ambayo ni, ili tupate 400 tukipanga 100 100 inatakiwa ziwe 4, maana yake itakuwa C C C C, utaratibu wa uruhusu. Kwa hiyo inatakiwa tuichukue 500 ambaye ni kubwa kuliko 400 tutoe 100. Kwa hiyo itakuwa ni C D. Kwa hiyo 500 kutoa 100 ndio itakuwa tumepata 400. 70 tutaipata kwa utaratibu wa kuongeza kwamba 50 kuongeza 10, 60 kuongeza 10, 70. 6 tutaipata kwa utaratibu wa kuongeza kwamba ni 5 kuongeza 1. Kwa hiyo itakuwa ni C D L, X ya kwanza maana yake ni 60, X ya pili ni 70, V ni 5, I maana yake ukiongeza kwenye 5 ukiongeza 1 inakuwa 6. Kwa hiyo ili upate namba ya ndogo ambazo zile tumeziongelea, maana yake unaitoa ile namba yako nyuma, na kutoa nyuma maana yake ni kuandika namba ndogo nyuma, namba kubwa kuwa mbele. Tuna 953. Tukisema tuandike 900 kwa kuongeza kwenye 500 ndo namba ya karibu, maana yake tutaandika D, C ya kwanza 600, C ya pili 700, C ya tatu 800, C ya nne 900. Kwa hiyo itakuwa tumeongeza 100 100 4, kitu ambacho haturuhusiwi kuongeza 100 100, mwisho ni 3. Kwa hiyo natakiwa tuchukue sasa 1000 tutoe 100 ili tupate 900. Kwa hiyo tukichukua 1000 kutoa 100 tutapata 900. 50 ni L na 3 ni moja moja ziwe 3. Kwa hiyo M Tutaanza na CM. CM maana yake ni 1000 kutoa 100, kwa sababu C ni ndogo kuliko na 1000, 100 ndogo kuliko. Ukianza na namba ndogo ikafuata kubwa, maana yake ni namba kubwa kutoa ndogo. Ukianza na namba kubwa ikafuata ndogo, maana yake ni kujumlisha. Kwa hiyo CM ni 1000 kutoa 100, unapata 900. L ni 50, 1 2 3, kwa hiyo ni 53. Kwa mrazi tuna 99. 90 maana yake natakiwa tuichukue 100 kutoa 10, XC, 9 ni IX. Kwa hiyo XC ni 100 kutoa 10, IX ni 10 kutoa 1. Kwa hiyo 100 kutoa 10 ni 90, 10 kutoa 1 ni 9, kwa hiyo ni 99. Lakini pia tuna 79. 70 ni 50, ndo namba ya karibu, tutaongeza 10, 60, tunaongeza tena 10, inakuwa ni 70. 9 inakuwa ni 10 kutoa 1. Kwa hiyo itaonekana L X X I V. Asante sana katika mfano huo, tuangalie kwenye hatua zinazofuata. Karibu katika zoezi hili. Zoezi la kwanza, swali la kwanza nasema andika namba hizo kwa Kirumi. Swali la pili nasema andika namba kwa numerali za kawaida, namba mpewa hizo. Kwa hiyo fanya zoezi hapo chini patakuwa na majibu. Asante sana.